Unajua kwa ajili gani siku ambayo ukisali utajisikia labda vibaya au ukisali hiyo siku utaota ndoto mbaya? Chukulia mfano wa chumba ambacho ni kichafu alafu kilikuwa kina giza. Siku ambayo unaiwashia taa au ukiwasha taa ukamulika tochi, utaona mende, utaona na panya labda wanakimbia kimbia, wanahangaika, wanataka wajifiche. Ndo inawakilisha sasa kama siku ambayo wewe umeamua kusali kwenye maisha yako, umeamua kama kumrudia Mungu, kaanza kusali na kutubu. Unakuwa wewe kwenye maisha yako ni kama chumba ambacho kilikuwa kina giza afu kichafu. Kwa hiyo ulivyowasha taa, wale panya na mende wanaanza kuhangaika na kufurukuta, kwa hiyo utaanza kuwaona. Lakini ukiendelea kukiwashia taa, ukaseti mambo yako, ukaweka mwanga vizuri, ukaanza kukifanyia usafi, ule usafi mwisho wa siku utawatoa wale panya wote na mende wote, afu chumba chako kitakuwa kisafi. Kwa hiyo ukianza kusali, unaanza kuweka mwanga kwenye maisha yako, alafu zile roho za giza, zile majini na mavitu vitu yote, makorokocho yote utaanza kuyaona, utaanza kuogopa, lakini at the end of the day usiogope because wataishia tu jinsi unavyozidi kufanyia usafi maisha yako, na wenyewe wataishia. Over.